Tunakwanga na wamama ambapo tuko hapa kusema hivi, baba wakati alituacha kwa broad based government, kuna kitu alimaanisha akituacha pale, hakuwa mjinga. Kwa sababu gani tuseme hivyo? Baba amejiunga na hizi serikali zote, na mtu mwenye amekuwa president kwa miaka mingi sana ni Baba Raila Amolo Odinga. Ingawaje hakupatiwa kiti akakalia, but kwa mind zetu vile alituweka kama wana ODM, tunajua baba alikalia kiti na alituacha hapa akisema hivi. Wakati alisema ametuacha kwa hii serikali ya muungano, wengi tulikubali na hatujakataa kwa dada yetu Winnie. Winnie, sheria inasema tutunze kizazi kichanga, ambapo mzee akiingia pale ako na mambo mazuri kwako, pengine anaingia pale kuwa kingpin na but kwa sababu ya nguvu zake atakushika mkono pale na aseme nimechagua msichana abaki kwa mguu yake. Na kwa sababu gani tunataka kwanza urudishe hiyo high temper chini? Kwa sababu palipo na wazee hapaharibiki jambo. Usihofie baba yako, usihofie baba yako. Sisi kama wamama tuko nyuma yako. Ikiwa utapelekwa vibaya, tuko radhi kutoka kwa barabara kama wamama, tuseme serikali irudi kwa vijana. Serikali itarudi kwa vijana. Na we mzee, baba yetu Oburu, serikali inatakana irudishwe kwa vijana. Kaa chini na msichana, ongelesha mtoto wako, mtoto atakusikia. Lakini ikiwa utakonvinsiwa na wale wenye wamekuguide hapa kando, hao tunawaita masangwenya, wanatafuta pesa. Lakini huyu mtoto ndiye atakuzika, Winnie ndiye atakuzika. Fanya juu chini, kaa chini kama familia ya Oburu, musolve hii kesi ya huyu mtoto. Huyu mtoto ako na leadership ndani yake, na sisi kama wamama tumeona. Barikiwe.
Bunge la Mwananchi.